Bwana, karibu kunako Ramso TV na leo tunataka kuangazia usajili mpya wa Simba Sports Club, usajili ambao unaoendelea pale nchini Misri. Wengi tunafahamu kwamba Simba Sports Club kwa sasa hivi wako pale Misri kwa ajili ya pre-season ambako wanaendelea kufanya mazoezi yao ya hapa na pale, mazoezi ambao wameshaweza kufanya kucheza mechi za kirafiki takriban mechi mbili. Mechi ya kwanza waliweza kutoa draw, lakini mechi ya pili walionyesha kushinda kwa goli 6-0. Hivyo imeonyesha na mashabiki wengi wa Simba kuweza kupata matumaini na timu yao. Kiungo mshambuliaji wa pale nchini Nigeria katika timu ya Vipers ambaye anafahamika kwa jina la Okwa rasmi amekamilisha usajili wa kiungo rasmi Simba wameweza kukamilisha usajili wa kiungo wakati raia wa Nigeria Nelson Esor Okwa. Nyota huyo atatangazwa muda wowote kuwa ni mali ya wekundu wa Msimbazi. Hivyo wekundu wa Msimbazi wameweza kufanikiwa kuweza kuipata saini ya kiungo wakati anayefahamika kwa jina la Okwa. Huyu ni raia wa Nigeria. Hivyo wameweza kukamilisha usajili na kuweza kuipata saini ya kiungo huyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi muda wote kuanzia sasa Nelson Esor Okwa anaweza kusaini amini, anaweza kutangazwa katika klabu ya Simba Sports Club. Tuangalie faida ya mchezaji huyu, lakini tuangalie makubwa aliyoyafanya mchezaji huyu katika mechi kadhaa ambazo zimeweza kupita. Nyota huyu ameshacheza michezo takriban michezo 84 katika timu yake ya Vipers ndani ya ligi kuu ya Nigeria na akafanikiwa kufunga mabao takriban mabao 11 na kutoa pasi za mwisho nikiwa na maanisha ya asisti 5, huku akiwa tayari ameshacheza mechi takriban 8 zinazosimamiwa na CAF. Lakini tukirudi katika historia yake kwamba Okwa ni mchezaji ambaye ameweza kutupia mabao takriban 11, lakini ukiangalia na asisti ambazo ameweza kucheza kutoa wachezaji wengi wenzake wakaweza kujipatia magoli ni asisti 5. Ukija ukijumlisha na ile 11 unaona kwamba ni magoli 16. Okwa ni mchezaji ambaye anasifika sana kwa ubora wake pale katikati. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutuliza mchezo, lakini pia ana uwezo wa kufanya mchezo ukawa katika namna ambavyo yeye anavyohitaji. Ukiangalia kwa sasa hivi Simba Sports Club wanamhitaji sana mchezaji mwenye namna ya uchezaji kama wa Okwa. Okwa ni mchezaji ambaye anahitajika kwa kiwango kikubwa sana pale Simba Sports Club. Na ukija ukiangalia Rally Bwalya, mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika nafasi hiyo, ambaye kwa sasa hivi ameweza naye kuuzwa katika timu nyingine ya huko nchini Zambia kama sikosei, kama nitakuwa nakosea basi utanirekebisha. Ameweza kuuzwa na kuendelea kufanya urekebisho wake mwingine wa mpira, naamini ni South Africa. Hivyo kiungo wa katikati pale katika klabu ya Simba Sports Club bado hajaweza kupatikana. Walioko wengi tunawaona ni wachezeshaji wa kiungo wako vizuri, lakini kunahitajika kupatikane kiungo mwenye uwezo at least kama wa Okwa ambaye ana uwezo wa kuituliza timu na kuamua matokeo kama vile ambavyo Rally Bwalya alikuwa akiweza kufanya. Ukiangalia tofauti ya Rally Bwalya na Okwa, Rally Bwalya ni mchezaji ambaye alikuwa anapush sana mchezo, lakini mechi inapokuwa imechangamka basi anakuwa ni mchezaji ambaye anapotea kwa sababu staili yake ya uchezaji ni staili ambayo imepoa sana. Hivyo tunahitaji tupate mchezaji kama vile Okwa ambaye amechangamka na ni mchezaji ambaye ana ubunifu na macho yake yanaona mbali na ana uwezo wa kufanya mpira chochote kile ambacho atakachoweza kutaka. Na mchezaji wa design kama ya Okwa, pengine Simba wakifanikiwa kuweza kumtangaza na kuweza kupata nafasi pale, basi ana uwezo kuonyesha mchango mkubwa sana kwenye timu kama vile ya Simba, timu ambayo ina washambuliaji ambao wameshasajiliwa wakali, timu ambayo ina madefender wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana kutoka kwa mchezaji Okwa. Lakini fundi huyu anatua viunga vya Msimbazi akitokea kilabu ya Rivers United inayoshiriki ligi kuu ya Nigeria. Okwa ni moja ya viungo wanaoonya Wanaonya kazi kubwa ndani ya dimba, akiwa na uwezo mzuri wa kupora mipira kwa wapinzani, kupiga pasi sahihi, kupasia nguvu ya kupasia nyavu na kutoa assist. Huyu mwamba bwana unaambiwa ni fundi haswa na ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi zaidi. Hivyo tunaomba mashabiki wa Simba Sports Club waweze kutulia, lakini pia imeonekana kwamba Ahmed Ally kuweza kuwapoza mashabiki wa Simba Sports Club kwa hiki ambacho kinachofanyika na kudai kwamba wanaendelea kufanya makubwa zaidi, na muda si punde wana uwezo wa kumsajili Okwa na wana uwezo wa kumtangaza Okwa na kuweza kupata nafasi katika klabu ya Simba Sports Club. Turudi katika usajili wa kwake Senza Manzoki, mchezaji ambaye amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Huyu ni nikiwa namaanisha huyu ni forward ambaye inasemekana kwamba muda si punde anaweza kurudi katika viungo vya Simba Sports Club. Ukweli ni kwamba Senza Manzoki ameshaweza kumalizana na klabu ya Simba Sports Club, lakini ni kwamba klabu ambayo anaweza kuchezea kwa sasa hivi wamekataa kuweza kumpatia release letter kwa sababu bado hajamaliza mkataba wake na klabu hiyo, swala ambalo Senza Manzoki binafsi hakulipenda na ameweza kulifikisha malalamiko haya mpaka CAF kwa ajili ya kuweza kupata haki yake ya kuweza kupata release letter. Na CAF nao wamelisimamia kidete swala hili kwamba muda wowote kuanzia sasa wana uwezo wa kutoa tamko kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea katika klabu hiyo ya kwake Senza Manzoki. Lakini uongozi wa Simba unadai kwamba umeshamalizana na Senza Manzoki, malipo na kila kitu. Kwa hiyo kinachodakiwa sasa hivi ni klabu hile iweze kumpa release letter ya kumruhusu aweze kuja kuchezea katika klabu ya Simba Sports Club. Ukiangalia swala hili ni kwamba klabu ya Senza Manzoki ina nafasi kubwa pia, lakini pia Senza Manzoki naye ana nafasi kubwa pia na haki yake pia vile vile. Klabu inamsimamia kama mchezaji, hivyo ni fursa ya klabu kuweza kumsimamia kwa sababu yule ameingia kwa mkataba pale. Kwa hiyo kama wanahitaji Simba kuweza kumchukua Senza Manzoki, basi wanatakiwa waweze kuweza kuvunja mkataba na timu hile. Lakini pia Senza Manzoki kama atahitaji kuweza kuchezea klabu ya Simba Sports Club, inatakiwa yeye awe mpole mpaka aweze kumaliza mkataba wake katika klabu hile ili aweze kurudi katika vianga vya Simba Sports Club. Lakini pia ukiangalia kama mchezaji hana nafasi ya kucheza katika klabu hiyo, basi wana uwezo wa kumpatia release letter ya kwenda kuchezea katika klabu nyingine. Na mpaka sasa hivi Senza Manzoki anapata nafasi sana katika klabu ile kuweza kucheza, lakini wameshamalizana na Simba Sports Club. Na ukiangalia miezi ambayo imeweza kubakia ya yeye kuweza kumaliza mkataba na timu ile ni miezi michache sana na ni muda mchache sana. Hivyo yeye aliwaomba kiungwana kwamba wampatie barua ya kwenda kucheza klabu nyingine ili akabadilishe muonekano, lakini pia akabadilishe changamoto. Kwa hiyo klabu ile wameweza kugoma kuweza kumpa release letter. Kwa hiyo Senza Manzoki yeye ameamua moja kwa moja kuweza kuwashtaki watu hawa katika uongozi wa FIFA. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiria FIFA wao watasema nini kuhusiana na hiki kinachoendelea katika viwanga vya michezo ya Senza Manzoki. Basi malipota wetu wa michezo wanaendelea kulifuatilia, kisha tutakuja kulidropisha kuangalia ukweli kuhusiana na hiki. Kikubwa zaidi ni kukumbusha kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hili ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Usisahau kwamba na hii ni Ramso TV.